Mahali imefika. Ukijua bede tu tumwambie hao watu kweli. Mimi siwezi toka, na bado nasema all the way from Migori nilipe 1500 nikuje nitetie mtu hapa. Angekuwa mtu wa Soweto, Raila akipanga maandamano naenda na yeye, ningesema huyu jamaa afai kugonga nyumba yake. Lakini mtu wa estate wanasemanga hadi sisi ni mafala. Sisi ndio tunaleta jam tukienda maandamano. Wacha wakule hao. Asante sana. Kennedy Songa Songa. Sauti iko. Mimi nasema hivi. Nikianza na mambo ya wapi Oria? Sawa. Hebu kuja nisaidie hapo na kuomba baba. Shika basi. Sawa. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi naanza na mambo ya hizo masamba. Manyumba zikigongwa hapa Nairobi hapa na pale. Watu wanalia, kila mtu analia, ajui aliye nyumba malie bibi bwana yake alikufa kitambo. Mahali imefika. Ukijua bede tu tumwambie hao watu kweli. Mimi siwezi toka, na bado nasema all the way from Migori nilipe 1500 nikuje nitetie mtu hapa. Angekuwa mtu wa Soweto, Raila akipanga maandamano naenda na yeye, ningesema huyu jamaa afai kugonga nyumba yake. Lakini mtu wa estate wanasemanga hadi sisi ni mafala. Sisi ndio tunaleta jam tukienda maandamano. Wacha wakule hao. Malipo ni hapa hapa tu. Sasa kama unataka upate support, there is no need kuenda mlimani huko. We leta kesi hapa Jacaranda. Leta tu hapa, ukishaleta sisi tunajua vile tutadili na Ruto. Hapa Jacaranda tu kwa hizi magunia, leta kesi hapa. Na utajua ukishaleta kesi hapa utupee tu siku 3. Watalia kama ule jamaa Turkana alilia. Na mimi advice nataka kupea watu wa kutoka Western na watu wa kutoka Lowland. Hata ukisikianga radio Ramogi Thursday, Oguyoguyo anasemanga hivi. Masamba zote za Nairobi, hizo masamba zilizaenda kitambo. Wewe ni Mjaluo mwenzangu, all the way from Siaya, unaenda unabaiwa watu unanunua land huko. Ati choka, kwani umelaniwa? Kusema tu kweli. Na nikuulize swali, wangapi waliacha tu hiyo shamba? Wangapi waliacha tu hiyo shamba walikuwa naona? Alafu wewe unaconvincewa na wengine, unaenda unanunua shamba, alafu una nyumba, unajenga nyumba yako. Sababu gani uchukue tu kitu one by one hiyo pesa yako? Ende ununue shamba Kisumu. At least Jaluo mwenzako akikuja kukugonga nyumba, unaongea naye na lugha moja. Lakini hapa Nairobi, mimi hata kama wengine wanasema ati wanakuja kugonga Soweto mahali nakaa, hakuna noma. Mimi namwambia tu mtu anakuja kugonga, notice peke yake. Ukishanipea notice, mimi si kichwa ngumu. Kwanza hata hiyo landlord. Mimi nikiona mtu anagonga, hiyo nyumba inagongwa, hiyo landlord anafaa nilipa juu yeye alikuwa ananikon. Alikuwa anajua shamba si yake na anajenga nyumba kwa ile shamba ya mtu. Anafaa nipee pesa.
Landlord atakuona na hujalipa nyumba.
Hakuna, hiyo ni yake. Wewe unaongea kama mama, unafaa ukule upike saa hii. Wamama gani wanakaa kwa usiku? Ungekuwa Jaluo ungefukuzwa. Mimi nikisema rais nasema hivi. Mambo ya El Nino. Unaona wale wanasema wamesoma geography. Mtu hadi wana focus. Wale ni watu wanafaa wafukuzwe. Wanadanganya watu hati El Nino inakuja. Mimi sijawahi ona. Nairobi jua inawaka hata Northeastern at least. Jacaranda kuna hata kuna nyasi. Hata zile mang'ombe zilikuwa hapa zilipotea. Hadi bado unasema El Nino, El Nino. Kusema tu kweli, better upeleke governor amefanya geography. Kupeleka kuliko kupeleka mtu amefanya agric na CRE. Subject ya wanawake. Siogopi kusema. Mtu amefanya geography, kichwa yake inafanya. Hati ule jamaa anaenda ananunua boat. Ya kwenda wapi kusema tu kweli? Yaani Sakaja kichwa yake iko sawa. Kusema tu kweli kuliko tu Sakaja, kichwa yake iko sawa. Ama Sakaja aende a define hata the meaning of geography, alafu arudi kuliko kufanya CR, yani agriculture subject ya wanawake.
Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior.
Ongea na Kalonzo.
Nataka kwenda direct kwa topic, Commander.
Ongea na Kalonzo.
Na hawa watu wa weather wako sawa kabisa. Kwa nini?
Kama mdosi wako hajakulipa unatishianga na kungoma. Wao walitisha na El Nino na wamelipwa. Na zile pesa zilizotolewa ndio hatujaona El Nino. Mombasa Road inaletanga economy kubwa sana kwa hii nchi. Mpeleke pale Mombasa Road, Mombasa Road ikuwe expanded, hiyo barabara ikuwe expanded, iache kuwa na accidents. Hii maneno ya bomozi. Ruto alisema ataleta mambo ya 1.5%, mkasema mko na mortgage. Reggae yenyu imesimamishwa. Reggae mortgage imesimamishwa. Inaitwa Park Road injajaa. Mnataka ni akina nani watajaza kule? Ni nyinyi. Wale watu wa Mavoko, wale watu wa huko kwa Njiru, mtajaza Park Road. So reggae yenyu imesimamishwa na poleni sana kwa kubomolewa, tuko na nyinyi. Asante sana.